Yes bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye channel hii. Kama kawaida ni Teacher Sharak yule yule. Tarehe 17 Septemba 2024, serikali kupitia Secretariat ya Ajira katika Utumishi wa Umma wametangaza nafasi ya ajira zipatazo 600. Tangazo hilo la kumbukumbu namba JA 9/259/01/A/30 linasema kama ifuatavyo: Katibu wa Sekretariat ya Ajira katika Utumishi wa Umma kwa niaba ya Sekretariat za mkoa na mamlaka za serikali za mitaa LGAS anakaribisha maombi ya kazi kutoka kwa Watanzania wenye sifa na uwezo wa kujaza nafasi 600 kama ilivyoainishwa katika tangazo hili. Ajira namba 1 ni mwalimu daraja la 3B, somo la ushonaji, yani designing, sewing and cloth technology. Hapo kuna nafasi 17. Ukipitia katika tangazo hili utakutana na majukumu ya kazi hiyo, nafasi, ngazi ya mshahara. Lakini ajira namba 2 ni mwalimu daraja la 3B, somo la uwashi, yani masonry and bricklaying. Hapo kuna nafasi 26. Ajira nyingine iliyotangazwa ni mwalimu daraja la 3B, somo la ufundi wa bomba, yani plumbing and pipe fitting. Hapo kuna nafasi 18. Lakini ajira nyingine iliyotangazwa ni mwalimu daraja la 3B, somo la upakaji rangi na uandikaji maandishi, yani printing and sign writing. Hapa kuna nafasi 3. Ajira nyingine ni mwalimu daraja la 3B, somo la upoaji na viyeo vya hewa, yani refrigeration and air condition. Hapa kuna nafasi 9. Lakini ajira nyingine ni mwalimu daraja la 3B, somo la michezo, yani sport general, kuna nafasi 2, na majukumu pia pamoja na sifa za waombaji zimeainishwa. Lakini pia ajira nyingine ni mwalimu daraja la 3B, somo la umeme wa magari, yani auto electrical engineering. Hapo kuna nafasi 85. Lakini pia kuna ajira kama mwalimu daraja la 3B, somo la ulehemu na utengenezaji wa vyuma, yani welding and metal fabrication. Hapo kuna nafasi 20. Lakini pia kuna mwalimu daraja la 3B, somo la ufundi wa magari, yani motor vehicle mechanics, nafasi 20. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya ajira ambazo zimetangazwa kupitia tangazo hilo, ambapo vigezo na masharti vimewekwa na namna ya kuomba ajira hizi. Ajira hizi kwa ujumla zinapatikana kupitia tovuti ya Ajira Portal, ambapo unaweza kuingia na ukakutana na ajira hizi na ukafanya maombi yako kama kawaida kupitia mfumo wa Ajira Portal. Kazi yangu ni kukusogezea michongo, na huu ni mchongo mmojawapo ambao Wizara ya Elimu Tanzania kwa kushirikiana na Sekretarieti ya Ajira na Utumishi wa Umma wameamua kukuletea karibu wewe ambaye una professional katika mambo hayo uweze kujipatia nafasi hizi za ajira. Kazi ni kwako kuingia Ajira Portal na kuomba ajira hizi ili uweze kuchaguliwa na kujipatia shughuli ya kufanya.